Amen. Umekuja na Biblia yako, fungua kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asubuhi ya leo tuko mahali hapa, hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu, tumekuja kusikia wewe. Sema na maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Umefika Timotheo wa pili na mstari wa Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7, na kama unaandika, andika nguvu ya maarifa nilionayo. Nguvu ya maarifa niliyo nayo. Haleluya. Kwenye ufalme huu ambao tupo, kwenye ufalme huu wa Mungu, maarifa ni ya msingi sana. Huu ufalme wa Mungu tuliopo sio ufalme wa mazingaombwe mazingaombwe. Huu ufalme wa Mungu ambao tupo, kuwa na maarifa ni kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sisi huku tunazaliwa kiroho na tunakuwa kiroho na tunakuwa katika maarifa ya kumjua Mungu. Ukitaka kuona unateseka, uwe Mkristo usiye na maarifa. Jamani, kuwa mjinga ni kitu kibaya. Kuwa mjinga ni kitu kibaya. Ukiwa mjinga unateseka na kila kitu, unateseka na kila kitu. Ile tu umeokoka, lakini ukawa unafurahi tu, mimi naenda kanisani. Mimi tu nakwambia hivi, kuna siku utajikuta unagonga kwa mganga wa kienyeji hivi. Na wewe ni Mkristo. Kwa nini? Maarifa ulionayo umeyatumia yameisha. Na mtu mmoja akaniambia, "Pastor, mimi kama sio Mungu, kuna wakati nitafuta sana kazi. Sasa kazi hazipo, ile nibakia hivi niende kwa mganga. Niende kwa mganga akanisaidie nipate kazi." Hivi unajua mtu anamwacha Mungu aliye hai, anamwacha Mungu anayeweza, ni kwa sababu tu ana Mungu asiyemjua, alafu ana mganga anayejua kwamba anaweza. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7, naomba tusome kanisa zima. Anasema kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Anasema yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sasa Mungu yeye yuko tayari kutupa akili, sio kwenye jambo moja. Mungu yeye yuko tayari kutupa akili katika mambo yote. Nisikilize, maisha ya mtu yanafanana na maarifa alionayo. Maisha ya mtu yanafanana na maarifa alionayo. Hauko tofauti na akili ulionayo. Alhamisi niliwaambia watu, siwezi kukuombea kwenye kitu ambacho unahitaji akili. Haleluya. Kwa sababu mtu anaweza akaja kwa Mungu anataka kazi. Jamani, kazi akiwa nayo mjinga nayo si teso. Mtu anakuja kwa Mungu, anakuja kanisani, ni kweli Uhitaji, ana uhitaji gani? Mimi nataka kuolewa. Jamani, ndoa nayo inamfaa mjinga? Hapana. Haleluya. Daniel sura ya kwanza na mstari wa 17. Huu ufalme ambao tupo una maarifa ya kila namna. Una maarifa ya kila namna, na hakuna graduation, hakuna kugraduate. Mimi nakwambia unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, alafu na ukaanza tena Mwanzo, bado ukawa una kitu cha kujifunza. Tunasoma hichi kitabu cha Biblia. Hichi kitabu cha Biblia, hii ni library. Haina kitabu kimoja, ni kitabu kimoja chenye vitabu. Naongea uongo? Ni kitabu kimoja chenye vitabu. Kuwa na neno la Mungu, kuwa na neno la Mungu bila kulisoma ni hasara. Jamani, kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Daniel sura ya kwanza na mstari wa 17.
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Haleluya. Biblia inasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa. Jamani, sio kitu cha degree kwamba haya maarifa anaweza akayapata mtu msomi. Ninaongelea nguvu ya maarifa ulionayo, kwa maana kila mtu ana access ya kupata haya maarifa ya Mungu. Hawa vijana wanne, Biblia inasema Mungu aliwapa hawa vijana maarifa katika elimu na hekima. Hawakuwa vijana wadogo. Kasome habari za Shadrach, kasome habari za Meshach, Abednego, kasome habari za Daniel. Walikuwa ni vijana. Jamani, hekima, kila siku nasema hekima haiji na uzee. Ni nani amesema ya kwamba mtu labda akiwa kijana anapendezea ujinga? Nisikilize, wakati wa ujana ndio wakati wa kuweka misingi ya maisha yako. Kwa sababu kuna wakati utafika mawazo yapo, nguvu haipo. Unaweza kufika mahali ukasema sasa nataka kufunga siku tatu au siku moja, lakini hamna tena hiyo energy. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupo kwenye majira ambayo adui anashambulia, anawakamata pia vijana, kwa sababu si ndio rika ambayo unaweza ukaituma saa yoyote, wakalala saa 8, wakalala saa 9. Si ndio rika ambayo unaweza ukalipiga piga liko vizuri. Unaweza kumtumia kijana kwenye uharibifu wa namna yoyote. Ana nguvu, ana ujanja, unaweza kupanda mbegu mbaya yoyote na ikaota. Lakini Biblia inatuonyesha kina Danieli walikuwa ni vijana ambao Mungu aliwapa maarifa. Kama Mungu alimpa maarifa Danieli, Mungu anaweza kukupa maarifa na wewe. Danieli, nimewahi kufundisha hapa kwa habari ya kuwa mara 10 bora. Danieli alikuwa mara 10 bora ya wachawi, ya waganga wenye hekima wa Babeli, mara 10 bora. Lakini kuwa mara 10 bora, jamani, ni Mungu aliyempa maarifa. Ukishakuwa na maarifa, soko lako haliwezi kuwa dogo. Jamani, ukiwa mjinga hauuziki. Umeelewa? Jamani, kumuuza binti mjinga napo ni kazi. Lakini mtu mwenye maarifa, unapokuwa na maarifa, soko lako linaongezeka. Yaani wewe ni expensive. Na hayo inaweza kuwa ni maarifa ya kidunia, lakini haya maarifa ya Mungu haya ukiwa nayo ni umekuwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Nasema haleluya. Unaweza ukawa Unatamani vitu vingi sana kwa maisha yako, lakini nataka nikwambie, pata maarifa, maarifa ya hicho kitu. Unahitaji maarifa. Maureen hapa ametoa ushuhuda. Haya ni mapambano ya maarifa. Haya ni mapambano ya maarifa. Vitu vinainuka, akili inakwambia no. Sio akili ya ukoo, kwa sababu akili ya ukoo baba yako wanasema mguu ukatwe. Akili ya Mungu inasema mguu ukatwe. Kwa nini hapana? Mungu anaweza. Kwa nini? Anajua mifupa mikavu inasemaje? Anajua. Kuwa mjinga ni teso. Jamani, kama kuna mtu anateseka hapa duniani ni mjinga. Mjinga. Wajinga wanateseka huko. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anateseka. Neno mjinga ni kali, lakini nafikiri nafaa kidogo kwa asubuhi ya leo. Yaani mtu anaambiwa kitu ambacho yani akili haioni, haioni. Mathayo sura 22 na mstari wa 29. Asubuhi ya leo ninaweza kusema chochote kinachoendelea kwenye maisha yetu sio kosa la Mungu. Sio kosa la Mungu. Chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu ni kosa la kutokuwa na maarifa ya kutosha. Unaweza ukawa na maarifa lakini ukawa na maarifa pungufu kwa habari ya uzima. Una maarifa pungufu kwa habari ya umasikini. Unaweza kuwa na maarifa pungufu kwa habari ya ndoa. Juzi wakati tumeenda Dar es Salaam, apostoli akasema hivi. Akasema usioe kama huna akili. Akasema kiwango cha, yani kigezo cha mtu kuoa ni akili. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa maarifa pungufu yanasababisha hatuoni vile vitu ambavyo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Maarifa pungufu yanasababisha yule anaitwa shetani, namsema kwa jina lake, yeye hana nguvu, yeye ameshashindwa. Labda niseme hivi, hukumu kama kesi ya shetani ilishasomwa na hukumu ilishatoka, umeelewa sawa sawa? Na tunaambiwa kabisa kwenye neno la Mungu, tunaambiwa ya kwamba yeye ameshindwa. Yesu anasema yuaja mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Haleluya. Lakini adui anachokifanya, anawachezea wajinga. Anatafuta mtu ambaye hajui. Upo kanisani, si haujui? Wewe haujui Mungu, haujui kwa Mungu amekuweka hapa kwa ajili ya nini? Kumbe haujui kusudi la kuzaliwa kwako. Kumbe haujui. Kitendo cha kutokujua ndicho ambacho adui anatumia kupitishia mambo yake. Haleluya. Mathayo 22 mstari wa 29 unasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ameongea vitu viwili hapo, mtu hajui nini? Maandiko. Lakini namba mbili, mtu hajui nini? Uweza wa Mungu. Kwa sababu Mkristo kukaa na kuwaza kwenda kwa mganga, ina maana hujui maandiko na hujui uweza wa nani? Hujui uweza wa Mungu. Waganga wanakufa, akifa hivi nyie muwazi. Mimi wanawazaga hivi, unaenda kwa mganga anakupa dawa, akifa mimi naenda wapi? Sababu maelekezo ya uungu yanakuwa yawe endelevu. Umeelewa? Yaani hawezi kutoa tu maelekezo mamoja basi. No. Kwa sababu ukienda kwa mganga lazima umtegemee. Siku ukasikia mganga amekufa, hali yako inakuwa mbaya kuliko kabla ile hujaenda kwa mganga. Lakini Biblia inasema mwapotea kwa sababu gani?
Hamjui maandiko. Na sio hiyo tu, anasema wala hamjui nini? Uweza wa Mungu. Na kama basi watu wanajua kuna kiwango tu kidogo unakijua, lakini kadri unavyoongeza maarifa, nataka nikuambie kuna namna mtu unakuwa, kuna namna unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa ya msingi sana. Usiridhike na maarifa ulionayo. Hakuna mtu anakutesa, unatesea kwa sababu huna maarifa. Hakuna mtu anakukosesha amani, unakosa amani kwa sababu huna maarifa. Hakuna mtu anakuuzi, maarifa ulionayo anakuambia kasirika, lakini kuna maarifa anakuja anakuambia no. Kwa sababu kuna maarifa anakuambia lia, kuna maarifa anakuambia hivi kimbia, kuna maarifa anakuambia jiue. Naongelea nguvu ya maarifa ulionayo. Bwana asifiwe sana. Kutoka sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Elimu ya uungu, maarifa haya ya kiungu ni ya kuwa nayo. Maarifa haya ya kiroho haya ni ya kuwa nayo. Tupo kwenye majira ambayo yanakulazimisha kuwa wa kiroho, yanakulazimisha. Leo kila mtu anataka kuwa wa kiroho, ni bora ukawahi. Kwa sababu huko tunapokwenda huko, asiyekuwa wa kiroho na asiyekuwa na maarifa anapitia mateso makali. Anapitia mateso makali. Sasa elimu ya uungu hii ya kiroho ni ya msingi sana. Kwa sababu unapopata maarifa ya Mungu, tunapoongelea uhodari sio kunyanyua chuma. Tunapoongelea uhodari sio kwenda mazoezi. Hapa ametoa shuhuda. Tunapoongelea uhodari katika Mungu, ni mtu amefika level anamjua Mungu, anaambiwa ya kwamba tunakuingiza katika moto. Unasujudia miungu ama tukuingize kwenye moto. Anasema niingizeni. My God. Ingizeni huyu Mungu ninayemjua. Kama hata niokoa katika moto, basi alikuwa amekusudia niteketee. So niingizeni. Nebukadneza pale kasirika. Nenda kasome. Alichukia pale, kile kipengele alichukia. Akamwambia chocheeni, yani isivyokuwa ya kawaida, chocheeni watu wanaomjua Mungu wao. Majitu yenye maarifa. Bible inasema hawa vijana walikuwa wako loaded. Wana maarifa ya uungu. Wana maarifa ya uungu. Moto unawaka hivi, sio moto wa kiroho. Moto kabisa hivi, moto wa kuingiza hivi kidole. Moto hivi. Wewe ushakushika pasi kutoka lengelenge. Moto unawaka hivi hivi. Mama anasema chocheeni. Lakini hivyo vitisho wanawapa vijana ambao Mungu aliwabarikia maarifa na hekima. Wale watu walikuwa wamewashika hivi kina Daniel, kina Shadrach, Meshach na Abednego, wanawaingiza hivi. Kwa ukali wa ule moto, moto ukawalamba wao. Yaani walichochea moto ambao harufu yako tu inakubeba. Ule moto ukawachukua wale waliokuwa wanaingiza, alafu vijana ambao wana maarifa wakawa tu wanatembea hivi. Mfalme baada ya dakika 4 akasema, atukatupa watatu. Mbona kama wanne? Wafanyakazi akasema, ni kweli kama wanne. Kama wanne. Nisikilize, maarifa yana uwezo wa kumeza kila hofu. Kila hofu. Hofu ya kufa, hofu ya nini? Maarifa. Unapoona vijana wanafungwa mabomu, wanaambiwa ukienda pale kwenye wale watu wengi wale, ukijilipua pale straight mbinguni. So mbinguni, ahera. Straight. Huna kona. Nataka nikwambie, ukimwona mtu anafunga bomu, ana akili, ana familia, anawaacha, alienda shule, kapelekwa shule. Kapelekwa shule ambayo ukijilipua hapo katikati ya hao watu, Straight. Maarifa yanaondoa woga, yanaua kabisa, yanaua, yanaua woga wa kila namna, yanaua, yanakufanya unakuwa kitu kingine. Maarifa yanakufanya unakuwa kitu kingine kabisa, huogopi chochote. Unajua watu wanataka kuishi, lakini ukiona mtu anajiua, kapewa kitu ambacho ni kizuri kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, Musa aliwahi kuua kule Misri. Kwa kuna akili alikuwa nayo. Mungu wakati anamtuma, kwanza Musa anamjua Farao. Musa anamjua Farao. Kwa sababu Musa alikuwa ndani ya nyumba ya Farao, amekuwa pale ndani. Mungu anavyomtuma Musa kwa Farao, alikuwa na vitu vingi vingi anaweza kwenye kichwa chake. Lakini kuna wakati Mungu aliufunua uweza wake. Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kufunua uweza wake kwa sababu Musa anamjua Farao. Anaujua uweza wa Farao. Lakini uweza wa Mungu bado haujamkolea kwa sababu yeye alikulia kule. Mungu akamwambia Musa, mimi ninayekutuma, mimi ninayekutuma. Wewe Farao unamuogopa, mimi ninayekutuma ndio babu kubwa. Umeshika nini hapo mkononi? Fimbo, tupa chini. Nyoka. He? Ashika mkia. Fimbo. Mungu alimpa vitu kama vitatu vinne pale. Musa alikuwa kitu kingine. Aliujua uweza. Kwa sababu unajua tunayo maarifa kwa sababu tulipozaliwa, familia tulizokuwa, makuzi tuliojikuza wenyewe pia, kuna maarifa mengi sana ambayo tunayo. So kuna wakati una maarifa ya kwamba bundi akilia, hatujaenda kozi yoyote ya kujua kwa bundi akilia, bundi na kifo wana mahusiano. Kama hauna maarifa ya Mungu, hulali. Hutakufa kwa sababu bundi amelia, utakufa kwa sababu una maarifa yanakuua. Kama kuna kitu kibaya duniani ni maarifa. Maarifa yakiwa mabaya yanammaliza mtu. Sisi tumewahi kuwa nyoka wa kijani chooni kwenye tiles, nyumba nzima ina tiles. Nyumba nzima ina tiles. Alafu chooni tukakuta nyoka wa kijani. Baba akamuua pale. Mimi yani hata sikumwaza yule nyoka. Mimi naona ni nyoka amefikaje? Basi. Ya hata sikumuwaza kwa sababu ninajua ya kwamba hakuna kinachoniweza. Wajibinue, waje kwa njia ya sisimizi, waje kwa njia ya nyoka, waje kwa njia ya chochote. Hakuna kinachoniweza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maarifa ulionayo. Muulize jirani yako, wewe unajua nini? Jamani, gharama ya kutokujua, gharama ya kutokujua ni kubwa kuliko gharama ya kujua. Maarifa ni gharama, lakini gharama ya kutokujua ni kubwa kuliko gharama ya kujua. Wewe unaweza kuona kwamba kusoma mpaka darasa la 7 ni kazi, ila mateso utakayoyapitia ambayo ya kutokujua kusoma ni makubwa. Sawa sawa. Maarifa ni gharama ya ujinga, gharama yake ni kubwa zaidi. Mara nyingi tunapenda kuyaendea mambo ambayo mtu hauna maarifa nayo. Ni kwamba kuambia, ukitaka kujiona kuwa hitaji la dunia, beba maarifa. Beba maarifa. Na ongeza maarifa kila itwapo leo. Unataka kujiona uko giant kwa habari ya kumwamini Mungu kwa ajili ya uzima, jua Mungu anasema nini kwa ajili ya uzima. Umechoka Maisha ya maskini, jamani, maskini kama ni roho, sisi kwetu haipo hapa. Imeshapigwa tangu huko. Kwa jina la Yesu maskini ondoka. Lakini yako maarifa. Kwa sababu huwezi kuichukua talanta ukaifukia chini ukategemea ikuzalishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 napoenda kumalizia. Leo hapo ukikamatwa barabarani na trafiki, akwambia umekosea hapa sehemu hii sio ya kuovertake. Kwambia mimi nilikuwa sijui. Anakufanyaje? Ah, mimi nilikuwa sijui kama hapa hauruhusiwi. Ndivyo nature inatuhukumu, nature inahitaji. Yaani kutokujua hakuna excuse. Kwa sababu Mungu amejifunua, anasema nijue mimi. Nijue sana. Huwezi kusema kwamba mimi nilikuwa sijui. Kwa kutokujua uharibifu ni mwingi kwenye maisha ya watu. Mimi nakwambia mambo yaliyokuwa yanakutesa zamani, ukiangalia hivi utagundua kwamba kitu kinanitesa ni ujinga tu. Ni ujinga tu. Mambo ambayo ulikuwa unalia usiku kucha, ukipata maarifa unasema hivi nilikuwa naliaga nini? Unalia nini? Ujinga ni teso. Kukosa maarifa ni teso. Kutokujua ni teso. Usikubali unakaa hujui. Unaishi hujui. Haleluya. Hosea 4 na mstari wa 6 anasemaje?
Kwa kukosa maarifa.
Turudie tena hapo tu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe tatizo sio shetani. Kwa sababu shetani sio tatizo, sababu sisi hatumwezi shetani. Mungu ndio aliyemuweza. Umeelewa sawa sawa? Umeelewa sawa sawa? Kwa tatizo sio shetani, sababu hilo tatizo limeshawezwa. Tatizo wewe ni maarifa. Batisto, unanielewa? Kwa sababu yeye analeta magonjwa yake kutengeneza. Wewe una maarifa gani? Unaingia kwenye jambo ambalo hauna maarifa nao, unateseka. Unaweza ukajikuta unashindwa mara kwa mara, unashindwa mara kwa mara. Maombi yana nafasi yake, maarifa yana nafasi yake. Unaweza kukuta unaumwa mara kwa mara, mara kwa mara. Nataka nikwambie, unahitaji kupata maarifa. Kwa nini? Na Mungu amesema nini? Kwa sababu kila kitu kwenye maisha yetu Mungu alishatushindia. Mimi nakwambia kama hauna maarifa, hata wewe mwenyewe itafika siku hautajihitaji. Wewe unafikiri watu wanakukatia tamaa tu? Ukiwa huna maarifa, itafika wewe mwenyewe siku umekaa hivi hujihitaji. Kwa sababu huwezi hata kujibeba. Usikubali kukaa hujui. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 28 na mstari wa 16. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16. Unaweza kuwa na wokovu na huna maarifa, unateseka. Unateseka. Alhamisi niliwaambia watu hapa, tutaanza kuwa na madarasa ya kiundani kabisa kujifunza maeneo mbalimbali. Mtu anayetaka anakaribishwa. Mtu anayetaka anakaribishwa. Kila mtu anatakiwa ahudhurie. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Yaani huwezi kushinda tu kwa sababu una kitambaa hichi kina nguvu ya Mungu. Kuna vitu visoma pepo. Hautatoboa, wanasema. You need knowledge. Ukiwa na ufahamu, shetani anakuogopa ile mbaya. Unajua akija hivi unacheka, anaogopa mtu mwenye maarifa. Mimi nakwambia mnaweza mkawa mnateseka kwenye eneo la fedha, kumbe hamna maarifa.
Mnaweza kama mnateseka kwenye eneo la ndoa, kumbe hamna maarifa. Wala sio shetani, knowledge. Mungu anasema nini? Usipokuwa na maarifa utafunga kwenye vitu ambavyo vinahitaji maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mimi Mungu amenipa neema na nafikiri saa hizi kama inazidi, niko tayari kufundisha hata mtu mmoja awe na akili. Awe na akili. Na sasa hivi nadili na wanandoa. Haleluya. Flora. Siwezi kuchoka kwa sababu najua vitu vingine sio shetani. Watu ni hamna maarifa. Watu wanaishi kwenye ndoa sawa sawa na akili ya kwao. Mimi Mgita, mimi Msambaa, mimi Mnyakyusa, sisi Wanyakyusa. Nionyeshe ndoa za Wanyakyusa ambazo zina uhai. Ndio maana Mungu ametupa mfumo na sistimu yake na maarifa yake. Unajua sisi kwetu wanaume, unajua sisi kwetu wanawake. Haya ndoa baba yako na mama yako. Nani kwenu na ndoa za kikabila ambayo imetoboa? Nani anaishi? So unaokoka, unawe maarifa hayo hayo alichopitia baba yako na wewe unapitia kwa sababu ya ujinga. Mateso ambayo shangazi zako wanapitia na wewe utapitia kwa sababu ya ujinga. Sio, kuna vitu sio roho za kifamilia, ni ujinga wa kifamilia. Ni ujinga wa kiukoo, sio roho za ukoo, ni ujinga wa kiukoo. So unakuta kukosa maarifa. Watu wanaoana Januari, Disemba hawapo. Mwanaume hajui jinsi ya maarifa kuishi na mke, na mke hajui maarifa kuishi na mume. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu anaweza kukupa kazi, unapata mshahara kila mwisho wa mwezi. Huna wisdom. Biblia ina wisdom za kila namna. Kwa sababu unapata hela inakuwa mabomba tu shwa ilipitaga. Ilikuwa ilifikaga hapa kwangu ikaendaga hivi. Bible inasema katika Timotheo, Mungu atakupa akili katika mambo yote, katika mambo yote. Biblia ina akili ya mambo yote, akili ya mambo yote. Haleluya. Huyu Yakobo, kusoma Mwanzo 28 mstari wa 16. Ili Yakobo hakujua kitu kama kile. Biblia inasema Yakobo akaamka katika usingizi wake. Akasema kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Unajua huu ufahamu wa Mungu, huu ufahamu wa Mungu jamani, umejigawanya katika mambo mengi sana. Unaweza ukaingia sehemu hivi, mtu mwenye degree asijue shida, lakini wewe ambaye una Mungu ukaingia sehemu kwa sababu ya maarifa ya Mungu ukasema hapa kuna shida hapa. Mimi nahubiri redio kadhaa hapa mjini. Kuna redio moja Flora akaniambia, mama, hii redio kama hautuaje, anaona kama kuna shida. Na shida kweli ipo. Juzi nikamwambia shida ni kwamba hii madhabahu ya hapa kuhubiri gospel ni kazi. Yaani injili unaipeleka, lazima uipeleke kwa nguvu sana, kwa sababu ground jamani, mazingira ni haiwezekani. Lakini wewe unafikiri mtu asiye na maarifa anaweza akajua? Hawezi kujua. Kwa mtu lazima ajue tatizo hapa ni nini, tatizo hapa ni nini. Unajua unaweza kuwa kanisani na kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu na hujui umekaa. Hujui, yani hujui yani sio kama tu hujui umechoka, yani umechoka. Yeye mawe kichwa sasa, ai, wamemaliza saa ngapi? Hujui. Mimi naombeaga watu hapa. Unaona sasa kuna mtembeo hivi hivi. Jamani, usiache ukaenda.
Lazima ujue kwamba hapa natakiwa ni tap, hapa natakiwa ni sujudu, hapa natakiwa ni shukuru, hapa natakiwa niombe. Jamani, mtu ana maarifa hajui, anaacha ule mwagiko wa Roho Mtakatifu wote umwagika bwa baada ya ibada. Mama alikuwa na uwezo wa ile nguvu iliyotembea kwenye ibada asubuhi kupata majibu ya kile anachoniambia, lakini hakujua. Yakobo anasema sikujua. Hivi Mungu awe mahali nisijue? Sasa sikujua. Mungu anaweza akawa amekupa mtu wa baraka kwenye maisha yako. Jamani, kama haujui, kama haujui, huyo mtu hata awe mwema vipi bado haikusaidii. Ujinga ni mateso makali. Kutokujua ni mateso makali. Lazima ujue kung'amua vitu, lazima ujue. Leo ni lazima uwe na maarifa ya kiroho ndani yako. Lazima umjue Mungu. Lazima uwe na maarifa ambayo yenyewe yanaona, yani yanaona na kuelewa kila kitu. Unafika tu unamsalimia mtu unaanza kujua. Unaelewa? Yaani unasalimia tu na mtu hivi unajua. Alafu Mungu anaanza kukwambia kaa naye hivi, nenda naye hivi, usifanye hivi, amechukia. Hajaongea na anakuchekia. Anakuambia, "Oh jamani, nimefurahi sana kukuona." Ndani kuna jua. Ndani kuna jua. Lazima uwe na maarifa haya ya kiungu. Lazima uwe na maarifa haya ya kiungu. Haya maarifa yanatumika popote. Lazima ujue ya kwamba una maarifa ya kujua kwamba unaingia Iringa, unajua kwamba Mungu ameniweka hapa. Yaani unajua ukiondoka umeamua. Lakini unajua hujaona popote, hujasoma kokote, wewe unajua. Simenielewa? Unakutana na mtu unajua huyu ni mke wangu, unajua huyu ni mke wangu. Mtu sababu umeona siku moja siku mbili, no, yani huwezi kueleza. Yani unajua. Naongelea nguvu ya maarifa ulionayo. Kwa sababu hiyo nguvu ya maarifa ulionayo ndio itasababisha na kukupa wepesi wa kuishi. Leo watu hawana maarifa, wamekuwa wanafanywa, makanisa yanafanya kila kitu. Nakwambia mtaogeshwa muogosho wa upako. Kwani sasa mtu hataki, Mungu anasema wamenikataa. Mungu anasema wamenikataa. Wamekataa kuwa na mimi katika fahamu zao. Mimi mwenyewe Mungu nimewaacha. Sasa mimi nifanyeje? Lakini mtu wa Mungu unahitaji ya maarifa, unahitaji ya maarifa. Kama hauna maarifa, nakwambia mchana wa leo usiridhike. Yaani usiridhike. You need knowledge. Alhamisi niliwaambia watu kwamba watu wa Mungu ndio usome. Lazima usome. Apostle Ndege amesema tunatakiwa tusome Biblia sisi wachungaji mara tatu kwa mwaka. Mara tatu mziki. Mara tatu. Mara moja tu utoboe. Mara tatu. Kwa nini? Jamani, hatutaki kuwa wajinga. Na mimi hapa kanisani kila siku nawasisitiza jamani, soma neno la Mungu. The more you know God, the more you know yourself. Unapozidi kumjua Mungu, unazidi kujijua. Unapozidi kumjua Mungu, akiongea unasikia, unaelewa. Kuto kujua kunaweza kusababisha ukapoteza vitu ambavyo Mungu amekupa. Ukapoteza watu ambao Mungu amekupa. Kuna watu Mungu atakupa kama hujui, utawaumiza na wataondoka. Kuna wengine Mungu amewapa waume kama zawadi au wake kama zawadi. Kuna watu Mungu amewapa ndugu kabisa, hujazaliwa naye.
Usipojua na utakao maneno ya mtaani, ah, huyu fulani bwana, huyu wewe Mungu amekupa, achana hizo. Achana, wewe angalia kabisa huyu mtu ambaye watu wanasema ni mbaya, kwangu. Ah, nisitaki kuishi kwenye kwangu. Haleluya. So lazima utembee katika maarifa, usitembee kwenye kutokujua. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Asante Roho Mtakatifu. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo.